Mambo vipi, what's up, what's up? This is Kayla Medy. Karibu sana kwenye Mchongo ama Upuuzi, sehemu pekee ambapo tunaangalia Instagram kumefanya nini, lakini kwenye upande mwingine wasanii video zao zimeclick vipi, wamevaa nini, wamependezaje. Sisi kazi yetu ni kuangalia kwamba okay, walichokifanya ni mchongo ama upuuzi. Na hapa ni Clouds Digital. Asante sana kwa Megi kwa sababu ndio sababisha muonekano hapa wa TV, yuko nyuma ya kamera, lakini bila kusahau ndugu yangu mwingine anaitwa Fipa OG Black Mamba, naye amesababisha muonekano wa setting na vitu vingine. Lakini bila kusahau kwenye swala la setting tuko Tuda Furniture Kinondoni Studio, na kama unataka furniture za tofauti tofauti, kama ikiwa ni showcase, ukitaka kitanda, ukitaka viti kama hivi, unapata kwa bei rahisi, rafiki, affordable kwa ajili yako wewe. Asante sana. Hapa ni Clouds Digital, karibu kwenye Mchongo ama Upuuzi. E bwana, kikawaida unajua ukiongea na kaka wengi anakwambia mimi nataka mdada ambaye yuko natural, ambaye hana mambo mengi, makope, sijui labda uvaaji fulani visimple, makeup asipake sana, ma lipstick. Ndo kauli za wakaka wengi wanasema kistaili hiyo. Yaani mimi nataka mdada ambaye yuko natural. Lakini ukija kwenye upande mwingine, ukipita kwenye Instagram, picha ambazo wadada wanazoposti ambazo ziko wako natural na picha ambazo ziko mdada ambaye ana makope ametoka kule anatoa mpaka anapiga shahada au ma lipstick ametoka. Yani kwa mfano kama mimi hapa mtu anaweza akasema kwamba okay, Kala una mambo mengi, yani umejipaka mavitu mingi, lakini ukija ukiangalia kwenye upande huo ndo ambazo zina likes nyingi, zina viewers wengi. Unaweza kuja kujiuliza kwamba hawa kaka wanamaanisha nini akisema kwamba mimi namtaka mdada natural au mimi nataka mdada ambaye mwenye mambo mengi. Lakini mwisho wa siku Instagram ndo inaongea. Wewe mkaka ambao unasema mimi nataka mdada natural, lakini mwisho wa siku mnaenda mna like sana picha za mtu ambaye ana ma makeup, ma filter, mnatuchanganya wadada, tunakuwa hatuwaelewi. Lakini hiyo sio kesi. Na kwa sababu uzuri leo tunakuja kuangalia picha za wadada na wakaka kwenye upande wa Instagram, kwenye upande wa kuweka kufilter mbalimbali, kwenye upande wa ma makeup na kwenye upande mzima wa maphotographer. Wadada wengi wamekuwa wakipiga picha fulani hivi half naked, picha fulani ambazo zinahamasisha upande fulani hivi wa pili, lakini mwisho wa siku ndio hivyo wakaka wanazozipenda, si ndio manake wakaka wanapenda picha za namna hiyo. Sasa kwa sababu leo tumekuja kwamba kuangalia kwenye upande wa pictures ambazo wasanii wanakuwa wanaziposti, na nikaona si haba, nikaongea na watu ambao wameshaka kwenye game hii muda mrefu, wameshapiga picha watu wengi, location tofauti tofauti, kwa vazi tofauti tofauti, na wameshafanya kazi na watu tofauti tofauti. Hapa namzungumzia MX Carter ambaye yeye tutapiga naye story mbili tatu, na moja kati ya swali ambalo natamani kumuuliza na nataka kupata majibu yake ni kuhusiana na wasanii wanapenda sana kuvaa nguo half naked. Kuna nguo fulani fulani hivi ambazo kimtani ukiziangalia unaweza kusema okay, hivi ilikuwaje kuwaje kwamba the idea, bosi wangu anasema the idea behind ya mtu kupiga picha za namna hii inakuwaje kwaje. Sasa swali la kwanza ni kwamba nani ambaye anamshawishi mwenzio kupiga picha za namna hii? Ni mpiga picha ama msanii mwenyewe anasema kwamba mimi nataka nipige picha za namna hii?
Hiyo mara nyingi tunashirikiana pamoja. Sometime sisi tunakuja na the whole idea, tunampa mteja, mteja anaenda anatafuta nguo, lakini mara nyingi waga tunashirikiana na wateja kwamba mteja na mimi tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo tunamuuliza kwanza mteja anahitaji kitu gani, then tunamtengenezea mood board ambayo itamsaidia kwenda kuangalia nguo ambazo atanani. Let's say kama beach, huwezi kwenda mtu akavaa suruali beach. Kwa hiyo inabidi umpe mazingira ya nguo ambazo zinaendana na mazingira hayo. Kwa hiyo sometimes tunashirikiana, sometimes sisi ndo tunakuja na idea.
Kikawaida Instagram, swala la location, swala la filter, swala la kuhakikisha kwamba unatokea vizuri ni jambo la kwanza kabisa. Na wakati mwingine cameraman anaweza kukupiga picha vizuri sana, ukapendeza, ukavutia. Lakini sisi ambao tunakuja kuposti sasa, unaweza ukakuta labda ame add kidogo mwanga au kale karangi, kwa wadada wanataka uonekane kama mweupe fulani hivi, au kama ukiwa mweusi unataka karangi kateleze. Sasa kwa MX alishai kumpiga mdada au mkaka picha, afu mwisho wa siku akaenda akaiharibu kwa sababu mwanzoni haikuwa hivyo, alafu labda akaiongezea mwanga au ikawa tofauti kuliko vile ambavyo yeye aliifanya. Sasa tutuambia kwamba iliwahi kumtokea, na kama iliwahi kumtokea alifanya nini?
Yeah, imeshatokea kwa sababu mtu unamtumia picha ambayo wewe umeshai-edit na kuipitisha kwamba ni picha nzuri, alafu end of the day anaenda kuitupia pia na 360 ili aonekane ameng'aa zaidi. Kwa wakati kwa kufanya hivyo unakuta anaiharibu picha, kwa hiyo inatokea.
MX ameshaanza kutujibu ilikuwaje kwaje kwenye upande ambapo yeye amemposti mtu afu mwisho wa siku ikawa Amebadilisha. Lakini hiyo sio swali pekee ambalo natamani kumuuliza, lakini kuna kitu kingine. Hii sio tu mastaa, watu wengine wa kawaida wana tabia ya kuposti picha. Inaweza ikawa labda wewe mwembamba kama mimi, unataka kuonekana kama tu boobs tumetokeza au tu huku upande wa nyuma umetokeza. Sasa kwenye upande wa pili, je, alishawahi kupiga picha mdada alafu akataka amuongezee baadhi ya sehemu ili kuonekana kwamba na yeye yumo? Kwa sababu mwisho wa siku Instagram wanataka kuona vitu vizuri kwamba tu boob tumeonekana, tu ass tumeonekana. Sasa sijui kama naruhusiwa kusema hili neno. Mwisho wa siku watu wanataka kuona zile parts fulani hivi ambazo ziko interesting kwa mtu ili aweze kucomment kwamba you know what, tu boob tumeonekana au kule upande wa pili tumeonekana. Yeye je, alishawahi kumuongezea yani mtu kwamba add kidogo kitu kama hicho?
Hivyo vitu tunakutana navyo, watu wanataka umpunguze kidogo, sijui maybe tumbo, umuongeze hips kidogo, umuongeze tako, hivyo tunakutana navyo. Lakini katika upande wa kwangu mimi napendaga kupiga picha ambazo ni halisia. Kwa hiyo najaribu kuwaeleweshaga kwamba uhalisia ni nini, au tupige kwenye angles ambazo zitamuonesha akiwa ameridhika kabisa.
Kukuta picha ya half naked Instagram si jambo ambalo unaweza ukalishangaa hata siku moja. Kwenye upande wa kike wanafanya, kwenye upande wa kiume wanafanya. Kwa mfano, tuliwahi kumwona Idris aliweza kupost picha ya amevaa chupi tunaweza tukasema, na akaiposti. Mwisho wa siku tukaona si kitu cha ajabu, unaweza ukasema ukashangaa, ni kitu ambacho cha kawaida sana. MX kwake yeye alishawahi kumpiga picha msanii au mtu mwingine wa kawaida ambazo zikamfanya awe uncomfortable, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumpigia mtu picha ukasema okay, what if huyu ni dada yangu, what if huyu mimi ni kaka yangu, what if mimi huyu mtu hizi picha nikini watu wakiniona zinakuwaje kuwaje? Yani alishawahi kumpiga mtu picha za namna hiyo mpaka akawa uncomfortable, na kama iliwahi kumtokea alifanya kitu gani?
Mimi sio mpigaji picha nyingi sana za nusu uchi. Sijawahi kupiga picha za uchi kabisa, lakini za nusu uchi nimeshawahi, kama bikini na vitu kama hivyo. And nakumbuka siku ambayo nilimpiga picha Victoria Kimani kule Mbudia tukiwa kwenye maji, alafu alitoa bra alafu akaziba. Kwa kidogo hali ilikuwa sio hali, lakini ilikuwa ni kawaida, ni moja ya kazi, kwa hiyo ilikuwa fresh yani.
Last but not least, ni kawaida sana kwa mafotografa kumpiga picha mtu na picha ikasumbua. Yaani unaweza ukachukua siku 2, 3, 4, 5 na picha yako usiipate. Labda kama mimi pengine na ugomvi na mafotografa, lakini ni kawaida sana unaweza ukapiga picha moja ukamwomba fotografa nitumie, nitumie na usiipate hata mwezi hivi. Na huu ni ugonjwa wa mafotografa wengi. Sorry for saying this, sorry wengi, nadhani mnanisikia, mnanielewa. MX, hivi kwa nini unadhani mafotografa wengi wanakuwa wanachelewesha picha? Yaani imekuwa ni changamoto sana, either umelipia, either hujalipia, inakuwa ni changamoto sana mtu kupata picha zako kwa wakati. Shida ni nini?
Hilo ni tatizo kubwa ambalo tuko nalo, lakini unakuta muda mwingine ni kwamba mtu maybe anazidiwa na kazi, kwa sababu process ya picha inachukua muda kidogo kufanya. Kwa hiyo sometimes unakuta mtu ana kazi nyingi na ana kazi nyingi za kuedit ambapo zinamsababisha acheleweshe kazi za watu wengine. Lakini pia sometimes ni uzembe naweza nikasema, kwa sababu kama time ipo na wewe umeweza kuchukua capacity ya hiyo kazi, ndio maana wenzetu sometime waga wanakataaga kazi. Yani kazi zikizidi mtu anaongea kwamba bwana, kazi zimezidi, naomba tufanye mpaka nitakapokuwa free na vitu kama hivyo. Lakini sisi tunachukua kazi, tunachukua kazi, mwisho wa siku inakuwa kuziendo zile kazi ni ngumu kwetu.
Hii sijui sasa kama wakina Beyonce wanalipata hili tatizo, sijui wakina Jay-Z na wanalipata hili tatizo, sijui. Lakini kwenye kauli mwengu kwetu ka Tanzania hapa, kupiga picha kupata on time inakuwa ni tatizo sana. Ongea na mafotografa wa Clouds, wa media zingine, ukipiga picha au watu binafsi inakuwa ni changamoto sana kuzipata on time. Sasa hapa leo tuko na Java, lakini pia napo na MX. Lakini kwa leo tunaanza na Java kwa sasa hivi. Atatuambia changamoto ni nini? Yaani wanakwama wapi? Mbona sisi hatuzipati picha zetu on time? Unataka kuposti picha ya birthday, ina maana unatakiwa upige wiki 2 kabla ili kwamba umsumbue, alafu ikipita mwezi ile unapata picha za kuposti. Sasa sijui wao watatuambia changamoto ni ipi au watu walipi? Yaani naumia moyoni kujua kwamba mafotografa wanatusumbua sana kwenye picha.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Java. Kiukweli kabisa Kaira, photographers wengi sana waga atucheleweshagi kazi kabisa, ila unakutaga mara nyingi sana client waga wanakupa kazi siku zote nakuwaga ni zima moto, kusema ukweli kabisa. Kwa mfano watu ambao wanafanyaga birthday, maslahi queens zao wote, anajichanga alafu anakutafuta wewe photographer dakika ya mwisho kabisa, alafu anakwambia twende tukapige picha location nini, anakuandaa, anachukua muda mwingi sana saluni mpaka aje afike kwako wewe mtu wa photographer. Siku zote waga tunapataga muda mchache sana, alafu unajikuta mnatoka location labda saa 2, saa 3, alafu yeye anakwambia kwamba saa 6 anataka post. Kiukweli kabisa natakiwa watu wabadilike, wanatakiwa wachukulie photographer kama kazi nyingine. Pili, kazi nzuri inahitaji muda. Tunahitaji muda mzuri ili upate kazi yako kwa haraka zaidi. Lakini kama unakuwa photographer umempa muda afa kucheleweshea, then hapo kuna mawili. Either upande wa malipo au kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. All in all, sisi huwaga tunapendaga sana kufanya kazi ili ile kazi unaoifanya itembee. Sasa kunakuwa hakuna sababu yoyote ya mimi kukunyima picha zako au kuchelewesha kazi zako, ikiwa mimi pia nakuwa nategemea kazi ambayo nimeifanya itembee ili nipate clients wengine. Kikubwa kabisa ni muda. Tunahitaji muda. You give us time ili tuwape kitu ambacho kiko bora zaidi.
E bana, ilikuwa poa sana kupiga story zinazotuhusu sisi, zinazohusu social media, zinazohusu maisha yetu ya kawaida ya kila siku. I go by the name of Kayla Medy. Unanipata hapa mimi kwenye CloudsDigital, CloudsMedia. Asante sana kwa Megi kwa sababu ndio usababisha muonekano mimi sasa hivi nionekane poa, lakini bila kusahau Black Mamba Mfipa OG naye pia amesababisha hapa kupata lights kali, kamera kali, kupata muonekano mzuri uliopoa. Lakini ndugu yangu Godless Clam ndo amesababisha muonekano wa makeup yangu iko poa. Makeup simple, poa, classic. Achana nao wakaka wanaokuambia kwamba nataka dem natural, huo ni uongo. Ukienda kukuta picha ambazo na like huko Instagram, mafilter kibao. So take it from me, na waelewa. Wewe nenda kapiga makeup, tokea mkaka akiwa kutaki ataelewa yeye huko aliko. Asante sana kwa Tuda Furniture kwa sababu ndio usababisha mimi kukaa hapa kupata furniture kali. Na last but not least, kuna mchezo ambao wanaufanya na kupata details nyingi kuhusiana na huo mchezo, ambapo kwa wewe ambaye unataka kuwekesha 1,500,000 kwa mwezi unapata furniture kali kwenye huo mchezo. Nenda tembelea kwenye page yake utapata details zote ambazo zinamhusu yeye. I go by the name of Kayla Medy. Unaweza ukapita katika page yangu ya Instagram Kayla_Medy, tukapiga story zote zinazotuhusu sisi. Till next time, bye bye.